Ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa, la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Takbir! Mpende mpenzi wetu Mtume Muhammad. Mjashiba, mjashiba? Tumeshiba. Kula nyama mjala? Tumekula. Mashallah, mashallah. Semeni mashallah. Haya, waombeni dua, ambieni hivi waliotupa leo, waliotulisha leo, Mungu awape afya njema. Ambia Mungu awape afya njema. Mungu awape maisha mazuri. Waliopunguza Mungu awazidishie. Awaondolee matatizo na awapunguzie matatizo ya maisha. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aziza Juma. Mimi ni mama ambaye napenda kusaidia mayatima, wajane, wazee na wanaishi kwenye mazingira magumu. Mshukuru Mwenyezi Mungu, nilianza na watoto watatu mpaka sasa hivi na watoto 180. Na wote leo nimewaalika kwenye chakula cha Eid al-Fitr, Eid al-Udhiya, Eid ya kuchinja. Nikaona si vyema kula peke yangu, bali nimewaita watoto kama mnavyoona. Hawa watoto leo nimewaalika wako 180. Na mama zao na bibi zao wote leo wamekuja kula chakula hapa nyumbani kwangu, lakini siko peke yangu. Na msukumo watu wengi ambao wananichangia chakula, mboga, nyama, mchele, sabuni, mafuta, wananichangia kwa ajili ya kusukuma ili gurudumu la hawa watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Pia na nyinyi ambao mlikuwa hamjui, naomba tuchangie, sio lazima Idi. Yaani hawa watoto ni mahitaji ya kila siku anayo. Sasa kama msimu huu anataka mafuta, sabuni, madaftari na yani vifaa vyote vya shule. Kwa hiyo wanahitaji hawa watoto, wanataka kusoma na wao kama watu wengine baadaye. Na pia hawa watoto wanahitaji malazi. Hawa watoto wanataka magodoro jamani. Wanataka magodoro, blanketi. Sasa hivi ni msimu wa baridi. Watoto wanalala chini, wengine hawana shuka za kujifunika. Hawana shuka za kujifunika, wanalala tu. Lakini kuna watu wana mashuka, kuna watu wana magodoro. Wanaweza wakaleta hapa wakawaita watoto wakawagaia. Na ndio neema zenyewe Mwenyezi Mungu anataka, ametuambia tuwaangalie watoto, tuwasaidie. Kwa hiyo mimi nimejitolea kuwa mama ambaye yani huwa na wajali hawa watoto, lakini mimi bado ni maskini, sina uwezo wa kuwatunza hawa watoto wote. Ila na kwa kuwa nao hawa watoto na kuwasaidia. Kwa hiyo nakuombeni, simtaji mtu yoyote yule ambaye anaguswa, amewahi kuwa kwake na yatima na wazee na wajane, amewahi kuwa na watu wanaoishi kwenye mazingira magumu ambao siku ya Idi kama ya leo hawana chakula, hawana pa kwenda kula. Lakini kama anatokea mtu kama mimi leo nimewakusanya kama mnavyowaona, nimewapa chakula, wamekula, wameshiba, alhamdulillah rabbil alamin. Labda Mwenyezi Mungu ameamrisha, ametufanya sisi yani Waislamu tuwasaidie. Huu ni wito wa Allah, yani tuwasaidie walioishi katika mazingira magumu, mayatima, wajane na maskini na mafukara. Huu ni wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani anayeguswa na jambo hili hawezi kuzisikia aya ya Mwenyezi Mungu na akaipuuzia. Kwa hiyo mimi katika kusoma kwangu nimekuta aya hizi Mwenyezi Mungu amekemea, amesisitiza kama hamwezi basi kuwalisha na kuwavesha basi semeni. Kwa hiyo mimi niko kwenye kusema na niko kwenye kuwasaidia. Na hii Idi ni ya kuchinja. Katika kuchinja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka sio tuchinje tu tule sisi. Katika kuchinja anataka tuwape maskini.
Siku zote sisi tunakula kuku, mbuzi, ng'ombe, lakini hao wanakula kwa mwaka mara moja, ili wajisikie na wao leo ni Idi. Mwenyezi Mungu akasema chinjeni ili mgawe nyama kwa maskini, mayatima na wajane na mafukara. Kwa hiyo hili jambo, zoezi hili limefanyika kwa Waislamu wao ambao walioguswa wameleta nyama. Kuna watu wameleta nyama kilo 40 hapa, kuna watu wameleta michele, kuna watu wameleta kila kitu kimeletwa hapa, lakini baada ya kufanya nini? Ya kutangaza. Kwa hiyo na wale wengine ambao hawajasikia wasisubiri kusema peleka. Kama maadhali akisikia kwenye mtandao, basi anitafute mimi. Naitwa Mama Ibrahim, jina la kwangu Aziza Juma, na namba yangu ya simu pia mtaipata, na akitaka live pia kuwapa mkononi kwake, basi atawaona hawa watoto. Aniambie tu Mama Ibrahim, nataka wale watoto nitawakusanya, atakuja kuwapa sadaka yake. Jina la kituo kwa sasa hivi sisi tumezoea tu kuita yatima kituo, yani tunasema kituo chetu ni yatima tu. Iko nao hapa Majengo nyumbani kwangu, bado process zangu hazijakamilika, yani ujenzi wangu haujakamilika bado. Lakini hapa na mpango, naona hili darasa hili nataka wao wanasoma hawa watoto wasome Qur'an, lakini hapa hakuna bati, hakuna kenchi, hakuna milango, hakuna madirisha. Umeshaona? Kwa hiyo naomba wanisaidie ili watoto hawa wapate elimu ya dini. Wanapata elimu ya sekula, lakini elimu bado hawapati kwa ufasaha kwa sababu jengo lao halijakamilika. Mlichukue picha hilo jengo.